Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi Mwakidudu Hassan Sauti. Siku ya leo nataka kuzungumzia, kuna klipu ambayo kwamba tumeiona imeenea katika mtandao kutoka ndugu zetu wa Tanzania, dola ya Tanzania, jamaa zetu. Na hii clip ilihusiana na mwalimu wa madrasa, pengine ni qismu tahfidh alquran, kwa sababu wengi hawajui, lakini hizi madrasa kuna qismu tahfidh alquran alkarim, kuna madrasa ni ya kuhifadhisha tu Quran, alafu kuna madrasa inaitwa qismu taalim, yani madrasa ya kusomesha masomo kama vile sera, geography, hadithi, nahwu na Qurani pia ipo, lakini imo kama somo. Kule katika tahfidh ni specialization ya Qur'an peke yake. Kwa hivyo cha msingi ni kwamba huyu mwalimu imeonekana ofisa wa usalama, ofisa wa mazingira ameenda kwenye madrasa yake na akaona kwamba amelaza watoto sehemu ambapo kwamba isiyo mithili, isiyofaa. Ana watoto pengine ima 100 au chini ya 100, 99 ambao anawaweka pale kama madrasa, ni boarding, wanalala pale ili wapate vizuri wasomeshe. Na qismu tahfidh katika kusomesha mpaka watoto uwaeke walale hapo ndio utaweza kuwamiliki. Lakini qismu tahfidhi useme mimi nawasomesha watoto wangu na wahifadhisha, alafu warudi makwao wakalale, hiyo itakuwa ni failure. Tumesoma hivyo sisi. Sasa kitu ambacho kwamba nataka kukizungumzia ni kwamba wengi walipoona klipu hile walifikiria yule mwalimu ameadhirika, amekuwa mjinga, amekosea vibaya sana. Tuwe na ikhlasi ya kwamba waziri au ofisa amefanya kazi yake inayotakikana, kwa sababu ndiyo kazi yake, kuangalia mazingira mazuri. Binadamu anapoishi lazima aishi mahala pazuri, hata hayo masomo pia mpaka yawe mahala pazuri ndio uweze kuhifadhi vizuri, kulala mahala pazuri. Na ndio Uislamu wetu unahimiza ya kwamba alislamu nadhifun fatanadhafu, Uislamu ni usafi, basi jisafisheni. Fa innahu, hakika ya amri na shani, la yadkhulu aljannata illa nadhifun, haingii peponi isipokuwa msafi. Kwa hivyo usafi umeanza na Uislamu. Mtume swalla salam akatuambia katika hadithi tofauti tofauti, alimanu bid'un wa sab'una shu'ba, iman ni vipande zaidi ya 70, ni vitu zaidi ya 70. Iman ili ikamilike ni vitu categories. Alaha kalimatu la ilaha illa Allah, cha juu zaidi ni neno la Allah, useme la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Neno hili kulitaja na kulikariri, basi wewe utakuwa unapandisha imani yako, unapandisha imani yako, unapandisha imani yako. Mtume akasema wa adnaha, na ya chini kabisa, daraja ya chini ya mwisho ya iman ni kuondoa uchafu katika njia za Waislamu. Imatatul adha an tariqil muslimin, ni kuondoa uchafu wowote utakaouona katika njia za Waislamu. Zote hizi sisi tunatembea ni njia za Waislamu. Hata wasiokuwa Waislamu ukiwaondolea udhia katika njia ni sadaka. Kwa hivyo kumbe ile kunywa maji na ukatupa chupa sehemu unayotaka sio Uislamu, sio imani. Kumbe pale unapokula mahindi alafu ukashambua ukatupa lile ganda sehemu yoyote, sio sehemu yake ya kuhifadhia, sio imani, sio Uislamu. Haya tuwajue Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tujue hivyo. Sasa basi, ofisa amefanya kazi yake vizuri tu, lakini mimi nataka kurudi kwa mwalimu, nimpe kongole mwalimu huyu wa madrasa. Jina lake sikumuhifadhi vizuri, lakini mwalimu, hii video itakapokufikia, kongole, congratulations, hanian lak, ahsante sana mwalimu kwa kazi ambayo kwamba kwa nia yako. Pia ofisa amethubutu kuzungumza maneno hayo pale alipokuwa na kuhoja, akasema mwalimu nia yake nzuri, na mimi ninabakia hapo hapo kwamba nia yako mwalimu ni nzuri na ibakie iwe nzuri, na hii tu ulioifanya hii kwa nia yako iwe ni sababu wewe na mimi na sisi Waislamu sote tuingie peponi, pepo ya Firdaus, kwa sababu ya nia yako. Umekusudia kuwaweka watoto 100 au 90 na kwa sababu ya kuwahifadhisha kitabu cha Allah, kwa sababu ya kuwasomesha watoto dini ya Allah.
Umewaepusha na mangapi kule nje? Umewaepusha na mengi sana. Watoto 100 umewalaza mahala pamoja, umewaepusha na mambo mangapi? Mambo mengi. Sasa kama wewe ulifanya hivi, uliweza. Na sisi tunajua hivi sasa watoto ukiwaachilia, kama hukuwashughulisha, kama hukuwaweka mahala pamoja, kuna mambo mengi ambayo kwamba watatunga, watafanya, watapigana, watashikiana visu, watashikiana mapanga. Lakini leo kama umethubutu kuwakusanya wanafunzi hawa, bila shaka ulifanya kwa radhi za wazazi wao, wala hukuwateka mahala ukawachukua mateka ukawaweka hapa kama wafungwa. Umechukua radhi za wazazi wao, wazazi wakasema sawa, chukua. Na pengine wazazi wanatoa fees ni kidogo, wanatoa fees ambazo kwamba hazitoshi wewe ujenge bweni la kuweza wanafunzi kustarehe. Hukuweza mwalimu. Mimi nakupa kongole kwa nia yako na kwa ulilolifanya. Sasa nani mkosa hapa? Mwalimu nia yake nzuri. Na madrasa hizi ni nyingi, ndugu zangu Waislamu. Hizi madrasa, taasisi kama hizi ambazo kwamba zinasafa, zinapata tabu, na walimu nia zao nzuri, wamefaulu kuwakusanya wale wanafunzi sehemu moja, wanataka kuwabadilisha maadili mazuri. Hizi sehemu ni nyingi, lakini ziko kwenye matatizo, zina challenges, zina tahadiyat. Ikiwa mimi mwalimu nimefanya jukumu langu la kuwakusanya, nataka kutoa ile elimu niliyosoma, nani ambaye kwamba analaumiwa hapa? Kwa hivyo ninaipa kongole serikali ya Tanzania, yule ofisa alivyofanya kazi yake nzuri vile vile, na bila shaka mwalimu atarekebisha. Na, lakini narudi nyuma kusema Waislamu, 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 sio aibu ile clip kuenezwa duniani, sio.